Tukisalia na soka ni kwamba timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets iliweza kutoa ushindi mnono wa 2-0 dhidi ya wana Morocco katika mechi iliyochezwa hasa ya kirafiki.
Kwanza na thank federation yetu kwa kutupea hii trip. At least hii trip imeonyesha coach kitu na imemwonyesha penye tuko, so tukirudi Kenya kuna vitu zenye coach anaenda kuwork on, zenye tuko chini tuende tu improve, na zenye tuko juu tuendelee tu kuwa juu. Game ya kwanza tulidraw nao, tumework kisisi juu tulienda video analysis tukaangalia mistake zetu. Venye tulienda video analysis tuliangalia tukaona kwamba hii game tunaweza na Morocco hawatushindi sana. Hiyo yenye wako nayo pia sisi tuko nayo, kulingana na coach wetu, zile tactics zenye anatupea tuliona kwamba sisi tunaweza na tunaweza wafunga.
Imetusaidia sana cause tunaweza sema tumelearn kitu cause Cameroon walicheza na Morocco na wakawapiga, so hii inatumotivate sisi kama players na tunajua tunaenda tuko ready. Hatutaki kudisappoint coach wetu, amekuwa na sisi kuanzia hii camp ianze, si hatutaki kumlet down na lazima tumrudishe World Cup. Na si kumrudisha tu, pia sisi tunataka turudi World Cup cause tuko na goals za kuachieve kama players, tunataka tukue scouted, tupate scholarship.
Haya, hao ni wana hasa Junior Starlets katika mechi yao pale wakizungumza. Tuangazie hasa maandalizi ya dimba hasa la CHAN ambalo litakuwa linaandaliwa mwezi Agosti mwaka huu. Kumbuka kwamba Kenya watakuwa wanashirikiana pamoja na taifa la Uganda na taifa jirani.